Haleluya! Nina wasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika juma hili kama tulivyo familia hizi mbili. Wageni wetu wengine utawaona ni vijana, si wachumba, ni wanandoa.
Amen.
Pamoja nami tuko na mama, yeye ni mama wa watoto wengi, Mama DM.
Amen.
Tunakushirikisha yale yanayohusisha thamani ya siku ya kufanya upya agano la ndoa. Siku ya kufanya upya agano la ndoa pale Protea Hotel, siku ya tarehe 2 Julai. Kuwepo kwetu juma kwa juma ni kwa sababu sisi ni familia ya Agano Jipya, na Mungu ni Mungu wa familia. Moja ya majina ya Mungu ya fahari ni pale anapoitwa Baba,
Amen.
na kule kuwa baba ni mwanzilishi wa familia. Na kwa ule mzigo wa thamani za familia ambazo zinabeba hatima ya maisha ya wengi, hii ndiyo sababu tuko mahali hapa tena. Na tuko mahali hapa ili wewe upate kufanya mafungamano ya kuto kufanya makosa ya kuikosa siku ile ya tarehe 2 Julai. Ndoa, bila kujali umri wako katika ndoa na umri wako katika maisha ni wa namna gani. Baadhi ya watu wanauliza, je, mtu anapaswa kuwa na furaha ya ndoa mpaka akifikia umri gani? Ndoa imekusudiwa kuwa furaha kwa maisha yote unapokuwa hai. Na hivyo basi, kuna kanuni za muhimu ambazo kama usipoelekezwa, bila kujali kwamba una umri gani katika ndoa, ni rahisi sana kujikuta kwamba ukiishi isivyo. Wengine wameishi isivyo huku wakiwa hawajui kwamba hivyo ndivyo wasivyopasa kutenda. Na kuna wengine wameishi isivyo kwa sababu walielekezwa isivyo. Lakini mara unapopata maelekezo yaliyo sahihi, wote pamoja, mke au mume, utaondolewa mizigo isiyokuwa na sababu, na matumaini yenu yatakuwa yamefanywa kuwa imara kabisa. Hivyo basi, leo hii kwa mara nyingine tutakuwa na fursa ya kujadili machache machache kati ya mengi tutakayoyajadili siku ile, namna unavyoweza kuimarisha mahusiano yako kati ya wewe na familia ulikooa au kuolewa, na namna unavyoweza kuwa salama katika masuala mazima ya fedha na mali katika familia. Lakini kilicho cha muhimu zaidi, ndoa ni kufurahiana, sio kuvumiliana. Na yale yote yaliyo mtiririko wa mila na jadi zisizofaa katika maisha ya wanandoa itakuwa ni nuru katika fahamu zako, ukipewa ufahamu ufaao. Nianze na Mama DM, wewe utakuwa na machache ya kutushirikisha kabla ya kuwaleta wageni wetu ili wapate kunena nasi wakinena na wafuatiliaji wetu. Karibu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimshukuru Mungu kipekee tena kwa ajili ya baba kwa kupata maono haya ya kuweza kutuweka pamoja kama wanandoa na kutuelekeza jinsi ya kuishi. Ni kweli kwamba ndoa si kuvumiliana, bali ndoa inakusudiwa kuwa ndoa ya furaha unapokuwa na ndoa ya mwaka mmoja mpaka utakapokuwa na ndoa ya miaka yote ambayo Mungu amekuweka kuishi. Na mara nyingi huwa tuna, yani katika maisha yangu ninavyoangalia ni kwamba ndoa inaanza, hata inaweza ikaanza na migogoro, lakini inapoenda uzeeni inakuwa ni ndoa nzuri kuliko ikiwa changa. Kwa hiyo ndoa haijakusudiwa kwamba itakuwa na umri fulani tu wa kupendana alafu mtaachana. Kadri mnavyoendelea ndio upendo unazidi, maana kwanza ndio mnajuana zaidi, mnaelewana zaidi.
Na ndoa haijakusudiwa kuwa kwamba mke au mume awe na maisha yake tofauti na wazazi wa mke wake au wa mume wake. Haya maisha yanatokana na mambo mengi. Wengine akiolewa anaambiwa angalia sana yule mama yako mkwe, ana hiki ana kile ana kile ana kile. Huwa mara nyingi nawaambia vijana, usichukue kile ambacho umeambiwa kule kwamba mama mkwe yuko hivi yuko hivi yuko hivi kabla hajakutendea wewe, kwa sababu inawezekana kwamba wewe ukawa ni baraka kwake na yeye akawa baraka kwako, lakini kwa sababu ulishirikishwa ubaya aliyomfanyia mwingine, hujui kwamba aliufanya kwa sababu gani, lakini ukaubeba ukaenda nao. Na wakati mwingine wengine tu wanahisia kwamba baba mkwe au mama mkwe ni wakorofi, lakini si wote kwamba ni wakorofi. Wengine ni watu wazuri, wanapenda watoto wao kama wanavyompenda mtoto wake, ni jinsi wewe unavyompenda. Wakati mwingi imekuwa kwamba ndoa nyingi zinakuwa na migogoro kwa sababu akija ndugu wa mwanaume labda sitaki akanyage hapo nyumbani. Akija ndugu yangu namkumbatia, nampa na zawadi. Akija ndugu wa mke sitaki wa ndugu zako akanyage kanyage hapa nyumbani. Akija ndugu yake ni ndugu yake. Au hata kwenye mpango wa pesa, yaani pesa mnaweza mkakaa, husikii kwamba tuma pesa kwa wazazi wako, unasikia tu tuma pesa kule nyumbani wana shida. Kwa hiyo unafikia mahali mwanamke anakuwa mwizi, kwamba kwa sababu sina fungu la kupeleka kwa wazazi wangu, kila siku naambiwa mtumie mama yangu pesa kule ana shida, inabidi niibe nimpelekee na mama yangu. Lakini kama tukifanya vyema kwa pande zote, tukawapenda wale wazazi, yani unafikiria kwamba huyu mzazi mbaya ni wa mume wangu, je, angekuwa ndio mzazi wangu ndio mbaya kama huyu, ungempeleka wapi? Bado angeitwa mzazi. Kwa hiyo ni lazima tujifunze wanandoa kwamba tunapoingia kwenye familia za watu, tumeingia kwenye agano la undugu wa pamoja. Tunapendana, tunafanya vyote kwa pamoja. Kama kuna kasoro zinarekebishwa, lakini si kwamba tuanze kuimba huko kwamba mamangu mimi ana hiki, mamangu mimi ana hiki, mimi nafanyaga tu ile, lakini hapana, mamangu kwa kweli hanipendi. Hakuna mama ambaye umemtendea mema hata kama ni mbaya akaacha kukupenda, atakupenda tu. Kwa hiyo tukutane Protea Hotel, na tukifika pale tutajua ya kwamba Mungu amekusudia kutujenga ndoa kama familia, na ile familia ni pana. Huwa sio familia ya watu wawili tu. Ni kweli wanaoana ni watu wawili, lakini kuna watu nyuma yao. Kila mmoja ana watu wake, na wote tunatakiwa tuwe katika ushirika kama wanandoa, kama jamii moja. Kwa hiyo karibuni sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, tunawapenda, ndio maana tukawaandalia hii kitu ya kukaa pamoja kwa umoja. Pia inakuwa ni mtoko, tunatoka na wenzi wetu. Wengine inawezekana toka tuolewe hatujawahi kutoka tukakaa mahali tukala chakula kwa pamoja, tunakula tu kule nyumbani. Lakini kama tuko hotelini ni moja ya kitu kizuri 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 ambacho siku hiyo unawezekana ukaenda kule na stress zako, yani huelewi kwamba sasa itakuwaje, lakini ukirudi uko vizuri, ndoa inaanza upya. Karibuni sana na Mungu mwema awabariki.
Amen.
Amen.
Yeah, pamoja nasi ni tumeshawatambulisha tayari ndugu na mama Brighton. Hawa ni wanafamilia wenzetu hapa katika mji wa Bwana.
Amen.
Nianze na yule ambaye yuko na microphone mkononi tayari. Tuambie nini kinatarajiwa. Ninyi ni wanandoa vijana, na mara nyingi changamoto kwa wale walio vijana ni kwa sababu moja tu, kwamba kuna mabinti wengi wanaweza kuwa bado, hata kama yuko Gloria hapo kwenye maisha yako, bado wanapiga hodi kwamba huyu bado hujampata wa kama mimi.
Inawezekana.
Na pia Gloria naye naona usinibabaishe, miaka yangu mingi bado iko mbele. Kama unataka kupotea we potea tu, usidhani mimi maisha yangu ndo nakutegemea wewe. Kwa lugha nyepesi, vijana wanahitaji utulivu kwa kiwango kikubwa, na mnafanya jambo la hekima kubwa kuyatiisha maisha yenu chini ya mamlaka na watu watakaowaambia piteni njia ile mkafanikiwe, kwa sababu maisha huwa ni mafupi sana kungoja kila kitu ujifunze kwa kuexperience, na baadhi ya experience ya mambo huwa sio rahisi. Ukishapitia jambo ukalipatia uzoefu, limekujeruhi maisha yako yote. Kwa hivyo kuona kwamba mko pamoja nasi, mnakanyaga nyayo za miguu ya wazee wengine, wanandoa ina miaka 40 watakuweko siku zile, miaka 45, miaka 30 na kitu, miaka mpaka 50 na kitu watakuweko siku ile. Na ninyi wenye ndoa za miaka 2, 3, 1 pia mtakuwa pale.
Bado mpo. Yeah.
Kibali ni kwa wanandoa. Tuambieni matarajio yenu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Brighton Shedrack Masawe na huyu ni mke wangu nimeambatana naye Glorian
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Brighton Shedrack.
Amen.
Ndio. Siku tarehe 2 mwezi wa 7 ni siku ambayo tunaingojea kwa hamu sana, kwa sababu kama wanandoa walio wachanga, tuna mengi ya kujifunza. Sisi tuna miezi, actually hata mwaka hujafika, tuna
Oh,
Ndiyo,
miezi 7.
ah.
mpaka mwezi wa 10.
Inaenda 8 sasa hivi. Yes, 7 kwenda 8 katika ndoa.
Ezi. Na mashaka wakichagua zawadi ya walioana hivi karibuni, sijui kama hamtashinda hiyo. Oh, lakini ndani ya majuma mawili matatu kuna watakao wana wengine, kwa hiyo endelea.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunatarajia kujifunza yaliyo mengi, tuna mengi sana ya kujifunza.
Amen.
Kwa hiyo nawakaribisha walio young couple, walio wadogo kama mimi na walio na miaka michache katika ndoa. Karibuni sana sana sana.
Amen.
Ndio, ni kweli alichokiongea baba. Unaweza kujiona kwamba umeingia katika ndoa na ukaona kwa vile bado kijana mwenzako anakuzingua. Wewe unaweza ukapata tu mwingine muda wowote, umeona.
Zinguana.
Na hivyo hivyo kwa mke ikawa the same. Lakini hapa ndipo unakuja umuhimu wa kulishika neno la Mungu.
Amen.
Kama kijana, Biblia nayo inaongelea kwamba mtumikie Mungu katika umri wako mdogo, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
hauwezi jua maisha yako yanaweza kuwa kukatwa kama cheni inavyokatwa kwa muda wote ule.
Mm.
Hivyo inakupasa kama kijana kujua kwamba kuweka misingi yako vyema katika madhabahu iliyo sahihi katika neno la Mungu inakusaidia. Maana vijana mambo ni mengi.
Mm.
Mambo ni mengi sana, na kadri miaka inavyozidi kwenda, adui anajitukuza sana na anapenda kuchagua vijana ili kuharibu generation inayokuja
Sana. Mm.
Exactly.
mbeleni. Hivyo kama kijana lazima ujitambue kwamba kuweka misingi yako vyema katika neno la Mungu itakusaidia kupata safari iliyo salama katika ndoa yako. Ndio. Na tarehe hiyo 2 mwezi wa 7 tutapata kuona watu ambao wana miaka mingi katika ndoa, miaka 40, 50, 30, 20.
Yeah.
Tunajifunza yaliyo mengi kupitia kwao. Hivyo karibu sana tarehe 2 mwezi wa 7 pale Protea Hotel, na tujumuike kwa pamoja, tutajifunza mengi na wema wa Mungu utatuzunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Gloria, wewe tunaweza kutarajia matarajio yako ni nini? Tutarajie matarajio yako ni nini kwa siku ile? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi na matarajio mengi kwa kweli, kwa sababu summit hii naitazamia as a fully learning experience.
Yeah.
Kuna mengi sana ambayo ninajifunza sasa katika kipindi hiki kifupi cha miezi 8, yes, cha ndoa, na nataka kujifunza na mengine na mengine mengine ili tuweze kuimarisha ndoa yetu changa.
Cha ndoa. Hallelujah.
Na mimi ninachokitarajia especially ni namna ya kutumikiana as a husband and a wife.
Yeah.
Mwanzo sura ya 2, Mungu aliona si vyema mwanaume awe peke yake, akasema
Nitamfanyia msaidizi.
Mm.
msaidizi. That's the word Biblia inayosema msaidizi, helper.
Mm.
So Ile namna ya kusimama katika nafasi yangu kama msaidizi. Mimi ni kijana, nimelelewa in a different generation na wazazi wangu na wazazi wao.
Yeah.
Mambo mengi sana ambayo nimejifunza along the way ni kuwa independent, kujisimamia mwenyewe na kusimamia haki pia, kutokubali kuonewa and all those other things.
Yeah.
Kutumia hekima, of course.
Haki. Yeah.
Yes. Lakini ndoa ni area nyingine. Yale ambayo unajifunza along the way sio kwamba ilikuwa ni mabaya, but when it comes to marriage, mwanaume anasimama katika nafasi yake as a leader, na mimi lazima nimsaidie kama msaidizi wake.
Yeah.
Sasa namna ya kufind the balance for a generation like ours, hiko ndo ninachotaka kujifunza katika summit.
Haleluya. Ameongea kitu chenye nguvu sana. Tumejifunza kusimamia haki. Unapokwenda kwenye ndoa ni habari nyingine tofauti. Kwenye ndoa unakubali kupoteza haki zako zote ili mambo yenu yaende kwa pamoja.
Amen.
Kwenye ndoa ukidai haki na yule akadai haki, mtachaniana hiyo ndoa katikati, kila mmoja aende na kipande cha haki yake. Na umegusa area nyingine yenye nguvu sana kwamba unaweza kuwa na fursa ya kujua mengi, lakini ni lazima mume akae kama kichwa cha nyumba, kama kiongozi wa kuongoza nyumba. Na inakuwaje kama ikitokea kwamba kiongozi anakuongoza kwenda kule ambako kwa hakika hukutaka kwenda, na ukimwacha aende, akipotea mmepotea wote, na hutamani kwenda mpotee nyote. Kwa hivyo hapa kunakuwa na hekima ile ya Mungu inayomfanya mwanandoa kutambua kwamba akimruhusu huyu mtu kupotea, tumepotea sote. Akiruhusu huyu mtu kuinuka, tumeinuka sote. Kuna moja ya ndoa nilipokuwa nikiifunga, niliongea zile hatua za mtu kukua. Kwa mwanamume nikasema unaanza kuwa mvulana, kisha unakuwa mwanamume, a man, kisha unakuwa mume, a husband, kisha unakuwa kiongozi, kwa sababu sio kila mume ni kiongozi. Kwa hiyo it takes maturity, inagharimu mtu kuwa mkomavu ili aanze kuongoza. Na sio kila mwanamume ni mume. Mtu anaweza kuwa mwanamume lakini hana sifa za kuwa mume. Na unapokuwa kiongozi unahitaji kumachua zaidi ili ufike mahala pa kuwa nguzo. Kule kuwa nguzo sasa unaweza kustahimili mawimbi yaliyo mengi yanakuja kwenye extended family, yanakupiga, lakini safari inaendelea na hakuna kinachoharibika. Kwa hivyo kuna wengine wako kwenye ndoa lakini ni wavulana. Mambo yakija magumu wanalia, mke analia, inakuwaje? Hali kadhalika kwa mke anakuwa binti, kisha atakuwa mwanamke. Si kila mwanamke ni mke. Na unapokuwa mke unahitaji kukua ili ufike mahala pa kuwa msaidizi, sio a leader, sio kiongozi, unakuwa msaidizi. Kwa sura nyingine, furaha ya mke lazima iwe ni kuona mume anatimiza makusudi yake usoni pa nchi, na mume lazima uwe na hayo mapana ya kujua kwamba Mungu amekupa jukumu kubwa kiasi kwamba unamhitaji huyu msaidizi kwa nguvu zote. Na unapotoka kwenye kule kuwa msaidizi, na wewe pia una graduate na kufikia mahala pa kuwa nguzo. Kwa hivyo tofauti hapa inayotokea ni jinsi mtu anavyokuwa akafika mahala kwenye ndoa, lakini nyote mtakuwa nguzo. Kuna mawimbi yanaweza kuwa yanapiga kwa mke au yanapiga kwa mume, na nguzo yake ni huyu mke, ili watu hawa wote wafike mahala. Ndani ya maneno machache unayoyatarajia, naona utele wa yale yaliyo ndani yenu. Kwa mara nyingine, Brighton, kando ya yale ambayo ni vitisho vinavyowakuta watu kwenye maneno yale yaliyozoeleka kwamba hakuna ndoa isiyokuwa na tatizo duniani.
Mimi nimepingana na hiyo kauli siku zote. Kunaweza kuwa na matatizo ya maisha. Watu wanaweza kukutana na changamoto, wengine wanakuwa wajane wakiwa bado vijana, wengine wanakutana na divorce bado wakiwa vijana, wengine dhoruba za maisha, unakuta kila kitu kimekuwa down kiasi kwamba mtu hawezi kulipa kodi ya nyumba, hawezi hiki, mama mke inabidi aende akakae kwanza kwa ndugu zao na yeye aende huku kwanza, na alafu maisha yanaenda hivyo kwa miaka kadhaa, hawako pamoja kwa sababu tu maisha hayawapi fursa ya kuwa pamoja. Hizo dhoruba za maisha zinawafanya watu waende kando, lakini inafika mahala ambapo kuna yale ambayo sasa ni matatizo ya ndani ya ndoa ambayo watu wanasema hayo ni ya kawaida kwa kila wanandoa. Ninyi mnatazamia kwamba mtakuwa na matatizo ya kawaida kwa kila mwanandoa?
Kwa kulijibu hilo, naomba Mungu anipe neema kulijibu hilo.
Amina.
Sitarajii kuwa na matatizo katika ndoa, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba ninasikia kwamba huwa yanakuwepo. Lakini ndio uzuri sasa wa kwangu mimi, ninaamini kwamba kwa kupitia challenges ambazo mnapita ndivyo ambavyo mnavyokuwa kwenda katika level nyingine. Mkiweza kuzi overcome kwa pamoja kama mume na mke na kuvuka iko kipindi, that means mnaenda katika level nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza kwa kupitia neno la Mungu kuangalia challenges kwa sura ya uzuri kwamba inakupeleka katika level nyingine. Amen. Kwa hiyo
Ni vema kwamba msiyatarajie. Maandiko haya ambayo unayategemea yanasema aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo mtu huyo. Mama hapa ametoka kunena moja ya mambo ambayo watu huwa wanayaishi, huwa wanaenda na fahamu za wengine kwenye matarajio ya ndoa zao. Moja ya nyakati nimekaa na mume huyu na binti huyu, vijana kabisa, wako na mtoto mmoja na wanaishi, binti anakaa kwao na kijana anakaa kwenye chumba chake cha kupanga. Na nikamuuliza mara tatu huyu binti, anasema hii ndoa lazima iishie hapa, siwezi kuendelea. Nikawapa muda, mwende tufunge tuombe, tukafunga tukaomba. Baada ya siku kadhaa wakarejea. Mume anasema nampenda mke wangu, naomba turudi. Mke akasema mimi naomba tufanye utaratibu tuachane, siwezi kurudi. Nikamwambia sina hakika kama unachokichagua ni unakielewa, lakini nitawapa muda tena. Nikawapa muda mwingine tena, na waliporudi nikamwambia okay, kufikia hapo imetosha, wacha tu niwape fursa kwamba mwende. Kufunga ndoa tunafunga kanisani, lakini wanapotaka kuachana huwa ni mahakamani. Sisi huko hatuhusiki na hiyo. Nendeni mkafuate taratibu na mweze kuachana. Na baada ya majuma machache kupita, nikapokea simu usiku mkubwa. Huyu binti anaongea, sikuwa najua ni yeye, lakini akaongea kwamba niko hapa usiku mkubwa mpaka saa hizi mwenzangu hajarudi. Kwanza namuuliza wewe ni nani? Sasa mimi ni fulani, ulikuwa unajaribu kutupatanisha. Nikamuuliza kwa hiyo ulirudi? Akasema Sasa hapo ndipo ulipokosea, kwa sababu mbele yangu ulikataa kila kitu na mkaenda kurudiana wenyewe kienyeji, huku maombi tumeomba tukafunga, na ikaonyesha kwamba wewe ulikataa hata majibu ya Mungu. Tatizo ninalojaribu kulionyesha hapa ni mtu asiyejua anachokichagua. Kwa kadri ambavyo mtu hajui achague nini, siku zote atafanya uchaguzi mbaya. Kwa hivyo ni hekima kwenu daima kufanya uchaguzi mara baada ya kuwa umetaarifika vya kutosha kuhusiana na njia mnayoichagua. Wakati ikiwa ni wazazi, ikiwa ni watumishi wa Mungu kama hivi, tuna Waoza vijana. Tunatumia muda mrefu kufanya ushauri, tunatumia muda mrefu kuwaelekeza. Ni kwa sababu inampa Mungu utukufu kuwa na ndoa zilizo bora. Na inakuwa ni furaha yetu kama wazazi kuona ustawi wa wanafamilia katika Kristo, ndoa zao zinakuwa bora. Na wakati wowote ndoa inapotatanika, hawatataniki wanandoa tu. Watu wanaweza kuwa wako kimya mahala fulani kando, lakini haina maana kwamba haiwaumi au haiwatatizi. Na hivyo basi, kabla ya kufikia hitimisho, nisikie kwamba una kipi cha kuwaelezea watazamaji wetu kuhusiana na siku ya tarehe 2, kile ambacho Roho wa Mungu anakupa uhuru kukinena kwao. Karibu.
Amen. Siku ya tarehe 2 na mwezi wa 7 ni siku ambayo ni special sana. Muda utakuwa ni saa 8 mchana. Hivyo nakushauri weka ratiba yako vyema. Kama ni mfanyakazi unafanya kazi, tafuta namna ya kuweza kuongea na bosi wako ili siku ile uweze kufika mapema. Kwenye ratiba itaanza saa 8 kamili mchana. Ndio, katika siku hiyo kama tulivyoongea, kuna mengi ya kutarajia, kuna mengi ya kujifunza, na yale ambayo impact yale ambayo yataachiliwa hapo ni ya thamani kubwa mno kwako wewe kama young couple, kama ni kijana na hata ambaye uliye na umri mkubwa katika ndoa, ni ya thamani mno. Hivyo karibu sana tarehe 2 mwezi wa 7 pale Protea Hotel, unakaribishwa na wema wa Mungu utadumu katika maisha yenu. Amen.
Oh,
Amen.
Amen.
haleluya. Na unaisikia hiyo hekima, nasema kwako wewe ambaye ni kijana, alafu naruka neno na kwako mzee, anasema wewe uliye na umri mkubwa. Hiyo
Hataki mzee.
nasikiliza na kutafsiri semi za hekima inayogusa maisha ya watu. Hivi ndivyo tunavyotarajia kukutana siku ile ya tarehe 2 Julai. Kando ya yale yanayohusisha mtiririko wa kukupatia nuru katika ufahamu, kuna yale ambayo yametumia neno impact, ule mguso na uvuvio wa yale yaliyo katika roho yatakayokuwa yakiendelea kufanya upya agano la ndoa, ndio msingi wa yote yatakayokuwa yanakusanya tukio lile. Kutakuwako na watu watakaotuhudumia kwa kuimba, kutakuwako na kula na kunywa na vitu vya namna ile, lakini the main purpose, kusudi hasa la msingi la siku ile, agano la ndoa litafanywa upya, nasi tutanena yaliyo mengi katika hiyo, nawe hautakuwa gizani tena.
Amen. Amen.
Nyosha mikono yenu kuelekea watazamaji hawa na tunene yaliyo baraka juu yao. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo,
Hallelujah.
ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndivyo ulivyonena, na kitanda chake kiwe safi.
Amen. Amen.
Mungu mwenye enzi, hatima ya maisha ya familia katika taifa na iwe mikononi mwako.
Amen.
Wafute machozi waliao kwa sababu tu ya wenzi wao wa ndoa.
Amen.
Wape wenzi wa kufaa wale wanaongoja wakikutumaini katika masuala ya kupata wenzi walio sahihi.
Amen.
Ganga kila jeraha zilizotokea nyakati zilizopita.
Amen.
Inua matumaini yaliyotindika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen.